Yule mwenda wazimu sio kamanda. Na tutaka nimkamate. Tumweke mikononi.
Tusipoteze muda afande.
Twendeni tumkamate.
Kamanda Karo. Tulia. Mkuu. Kiongozi. Nimeshakwambia siku zote mbwa hatambi mbele ya mamba. Tayari iko mikononi. Shetani tayari nimeshafanya mambo yangu. Tukutane hapo nje hapana. Hivi ulijua una mbio sana? Ulijiona wewe ndio kamanda? Twende kwenye imani.
Over. Nakusikia. Mmeshawakamata? Mnakuja nao? Njoni, hakikisheni mnakuja nao wote. Asitokee mhalifu yeyote kuwakimbia. Haya, sawa.
Ndio hivyo, mfanyakazi wangu kaja kuniambia kwamba kamuona yule baba alichukua zile uniform.
Una uhakika?
Ndio.
Basi hii serikali haina mchezo mama.
Sawa.
Na kama hizo nguo hazitapatikana, basi wewe utakuwa umeingia hatiani.
Wewe mimi natembea na serikali. Hapana. Wewe unacheza unajifanya wewe serikali mjinga mmoja wewe. Mpeleke haraka haraka, unampeleka taratibu.
Mpeleke haraka haraka. Shemegi ndio huyu.
Twende ndani.
Huyu huyu.
Ala. Wewe kucheza na sisi wewe.
Stop.
Watu wazima.
Kaa chini.
Kaa chini. Leo umekaa chini, unaona? Wewe. Yaani leo umekaa chini, mimi nimesimama.
Kelele. Uliokuwa unayafanya ulikuwa unafikiri mazuri eh? Wewe Kalokola.
Yes afande.
Unafahamu huyo mama?
Wewe mimi namkumbuka.
Hasa kama unamkumbuka, hizi nguo umezipata wapi?
Afande, kabla ya kujielezea hizi nguo nimezipata wapi, lakini naomba nikuelezee kwamba huku kazi niliyoifanya ya kiafande na makubwa niliyogundua ndani ya kosa, kosa ndani ya kosa. Huyu unayemuona jibaba, ponde la baba hii.
Nani?
Chini ya ulinzi.
Mimi ni ngoja, mimi ndo nimetoa taarifa.
Chini ya ulinzi.
Sasa mimi nimefanya nini afande? Mimi ndo nimetoa taarifa kwamba huyu ndo mtuhumiwa.
Uko chini ya ulinzi.
Ana silaha.
Ha! Afande, huu ulinzi wangu.
Ulinzi wako?
Lete huku ndani, lete huku ndani, pitisha
kutumia nacho kidogo.
Muweke ndani huku unamchelewesha.
Pita huku, pita huku.
Pita huku.
Wewe hili ndio linauza gongo. Wewe
Usimshike hivyo.
Tulia.
Shika hivyo.
Tulia wewe.
Achukulia. Huyo ndio shetani. Huyo ndio.
Tulia wewe. Uko chini ya ulinzi.
Unaona tembea vitu kama kuchinja.
Wewe usimshike makalio.
Wewe kofia.
Wewe
kofia huyo.
Afande, wewe ndio unajiita shetani. Pita huku Pita huku
tutakutana. wewe tutakutana.
Utapitana nani? Pita huku pumbavu. Shenzi kweli.
Binti mzuri kama wewe unafanya vitu vya ajabu.
Sasa wewe wapumbavu sana nyinyi. Haya mimi ndio nazungumza. Watu wanamiliki bastora, watu wanamiliki bangi, yani watu wanaipo vijiwe. Hao ni shenzi.
Wako wapi wengine?
Hivyo sasa.
Pitisha huko ndani. Pitisha wote huko. Weka ndani huko.
Ndani.
Ndani.
Wakati unafanya kelele, kimya.
Tulia. Tulia.
Asante.
Ndani. Bao.
Kimya. Kimya, hamna mtu kuongea.
Afande. Haya ndio nilikuwa nazungumza. Naomba mnifungue tuweze kushirikiana. Kwanza mimi nimefanya
Afande, katika vijana ambao nimewaleta hapa ndio wale vijana miongoni mwao walioniteka na kunikata sikio. Wana kiungo changu wale, lazima warudishe.
Sawa kabisa. Wako humu.
Wote nimewakamata wote.
Na tutakutafuna.
Yes.
afande.
Twende Kalokola.
Unasikia kamanda? Huyu dada namkumbuka vizuri sana, lakini kabla ya huyu dada hawa nimefanya shughuli kubwa kweli.
Ndio.
Mimi ndo nimegundua mtaa wa mashetani. Huyu kuna bwege mmoja anaita kamanda kibonge bonge huyo.
Eh?
Huyo ndo alikuwa anaolea hao walevi. Na huyo ndo alikuwa anasababisha kuuza gongo na kusababisha vibaka wote.
Ndio.
Sasa kiukweli ndio ni mimi niliyegundua mtaa wa mashetani. Kihivyo nimefanya shughuli mbali ya kwamba mimi ni muovu. Hizi uniform nilizipata kupitia kwa huyu dada. Ilikuwa hivi. Kwa hiyo nadhani kama nilivyokuambia nani kamanda. Kiukweli toka siku hii ambapo mimi niliondoka kule na japo umenipa kile kiasi, kwa kweli biashara nyingine siwezi. Sasa unajua kiukweli mimi nimezoea kuwa kamanda, nimezoea gwanda. Unaona bwana, hii biashara kidogo kwangu inakuwa inaleta changamoto. Nikaishiwa. Kitu kingine unamjua shemeji yako. Ananipeleka kama gari bovu. Yaani yeye kashazoea mboga saba mara kadokoa hapa kadokoa pale, hapa na pale. Yaani anacheza draft. Sasa hivi hata mboga moja apati. Kwa hiyo kidogo imekuwa shida kwenye familia. Ngana napata shida ya nini? Kama Filipo ndo aliniombea kazi, nikaa kamanda nikaa na vyeo. Na huyo huyo Filipo nilipoharibu akaniingilia vile akanisave. Sio bwana nielewa, akanitengenezea tena mazingira mengine ya kunipa kijisenti nianzishe mji mwingine. Na hapa nimefilisika tena. Ndio unaona? Nikarudi kwako. Filipo wewe ndio kunibeba. Nimekuja kwako nipe kijisenti kidogo tu, niende kidogo nikaamshe kidogo kibiashara kingine, sikusumbui tena.
Ndugu yangu, umenichosha.
Eh?
Umenichosha. Nimeshakusaidia sana.
Hapo sikuelewa hapo.
Nimekusaidia kazi na umeharibu mwenyewe.
Kweli. Kweli.
Bado tu niendelee kukusaidia
Filipo, mwambie kitu. Mwambie kitu. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo, wewe ni mtu wa kunibeba. Usiponibeba wewe, ndio maana ningesema nibebebe. Naona bwana. Sasa kama wewe huwezi kunibeba, nitabebwa na nani? Filipo, kiukweli mimi nimezoea gwanda, mimi nimezoea kamanda. Vipi? Hakuna nafasi tena labda excuse wakanisamee, nikaangalia kule nikaingia kule angalau nikaanza kidogo. Hata kama nisipokuwa na vyeo mkambo tu. Unajua mimi nikivaa gwanda nafanya kazi. Nadhani wewe unanielewa. Kale karushwa kadogo tu ndo kalikoniponza kale, hela chenyewe kidogo tu. Nadhani unajua Filipo. Unaweza kuniombea radhi, ngarudi kazini jamani.
kule. Mimi nimekuchoka sana. Maanake hebu jiangalie mwenyewe kwanza unavyopauka. Hutaki kufanya kazi.
Nimepauka. Nimepauka kweli kweli.
Tatizo wewe hutaki kujishughulisha ndugu yangu.
Hapana mume wangu, huyo ni rafiki yako.
Ni kweli.
Msaidie.
Kweli shemeji, tia neno hapo. Filipo, hii nafasi ya mwisho. Nipe red chance. Mimi nakuahidi sintoweza kurudi na nakuahidi kwamba nakwenda kufanya kazi. Mimi unajua kama mimi naenda kujitolea sasa biashara nyingine nitafungua huku na huku, nitapita huku na huku, na nakuahidi hata mimi nitakuja kukusaidia. Yaani nitarudisha shukrani hapa.
Sawa. Nitakusaidia lakini mara ya mwisho.
Sawa. Ewa, asante sana ndugu yangu. Fanya hivyo shemeji.
Mara
We.
Amini mimi akinipa mimi nakwenda kufanya biashara, Filipo nakuja hapa na kuja kurudisha shukrani. Mimi nakuja kurudisha shukrani.
mimi hata shukrani yako sitaki.
Aso kweli bwana.
Sitaki shukrani yako. Kwa sababu najua wewe shida zako haziishi, utaendelea.
Zinaisha hapa zinakata. Zinakata.
Mimi nataka wewe ufanye kazi.
Kaka mimi naenda kujituma.
Ujitume.
Nikitoka hapa Filipo mimi nakwambiaje kwa kuwa umenishauri. Nafanya kazi hata mtu ambaye hajanituma. Amini.
Leo mara ya mwisho sikupi tena. Hela yangu sikupi tena.
Asante sana. Kaka, asante sana kaka. Sichelewi. Filipo. Kile cheo walichokupa cha brigedia kaka, amini. Mimi nakuombea.
Tatizo lako unapenda utani na kuchekesha. Acha utani.
Haya jamani, kaka, shemeji.
Shemeji, karibu.
Niache Filipo, umeniokoa nilikuwa nipotee. Nakuombea haki ya nani nakuombea?
Acha usanii bwana.
Na nakwambia. Kamanda, uko sawa?
Kwa hiyo mke wangu, huyu jamaa tumemsaidia sana. Huyu hataki kufanya kazi.
Nimekuhangaikia sana katika hili swala lako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Nimeongea na mabosi wangu ambao wako juu zaidi yangu. Na hata pia nimetumia ubosi wangu na ordinary wangu, lakini limekuwa gumu. Limekuwa gumu sana.
Ngoja ngoja Filipo, ngoja kwanza. Tafadhali, tafadhali bwana. Umeshinda kuomba kuangalia jinsi gani ya kuweza kunisaidia katika hili? Kweli?
Mwenyewe si unajua kesi ya rushwa.
Najua, lakini mbona vijisenti vyenyewe vidogo nivichukua, haiwezi kuwa ngumu namna hiyo mkubwa wangu. Haiwezi kuwa kiasi hicho, kijisenti chenyewe kidogo tena kibahati mbaya. Hata kama unasema nakirudisha, mimi naweza uwezo kukirejesha ukinirudisha kazini. Mshahara kwanza wa pili nakirudisha tu. Kweli milioni 1 ninifuzishe kazi kweli?
Mimi nimehangaika sana na nimejitahidi sana, lakini imeshindikana. Rushwa haivumiliki katika ofisi zetu za kiserikali. Unapokutwa tu na kesi kama hiyo, hata ukiwa na uwezo wa kurudisha, wao hawataki tena hela. Umepoteza uaminifu wako katika kazi yako.
Sasa ngoja kwa kiongozi, nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi mkubwa wangu Filipo? Unavyoniona mimi hapa nilipo nitakwenda wapi? Na jinsi gani nilivyoishi na walaia mtaa huu wanavyonitolea macho na wanavyoweza kila siku nakopita, nitaishi kwa nani? Hebu nijaribu jinsi gani kunisaidia bwana. Hebu niombee excuse kwa nafasi mimi ndio kosa langu la kwanza hili.
Mimi
Sijawahi kula rushwa, ni rushwa yangu ya kwanza. Hata rushwa yenyewe haijanisaidia chochote.
swala lako linaniumiza, tena linaniumiza kweli.
Nisaidie.
Lakini swala lako ni gumu, haliwezekaniki. Tena cha kusaidia zaidi, labda unatakiwa uhame kwenye huu mtaa, kwa sababu hata mambo yenyewe uliyofanya kwenye hiki mtaa, watu wa mtaa huu wanataka kufanya kitu kibaya.
Nitakwenda wapi sasa hapa mimi?
Ni bora ukaondoka kabisa. Maana wanaweza kukuua au wakakuchoma moto kabisa.
Sasa Filipo. Eh?
Hey,
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje mimi sasa? Yaani kuhama mama na hama hapa na hama na kwenda wapi? Nitaanza vipi maisha? Nitaanzia wapi?
ndugu yangu, labda mimi nikusaidie kiasi cha pesa kidogo, ila uondoke ndani ya huu mji.
Sasa wapi nitaanzia wapi jamani na hii familia yangu jamani? Eh? Haya. Saidie kine jamani, maisha jamani, jamani.
Mimi na kiasi hiki kidogo.
Sasa mimi kine nitakwenda wapi? Kile kiongozi nakuomba unisaidie. Nachokuomba unisaidie, ujaribu kuniombea sababu sina njia aina yoyote ya kuweza kufanya. Ukisikia mtu kajiua ndio hivyo mambo kama haya. Kiukweli yani sijui. Mimi sijui.
Haya bwana.
Mimi sijui. Hasa hasa sisi ambao tumezoea kupata mshahara. Tukikosa unakuta hata mafuta ukijipaka mafuta hata mwili viungo vinakataa. Unaweza kujipaka mafuta chumba cha pili mwingine akasikia. Yaani kama unachana karatasi. Mwili unapauka unakataa kabisa.
Maisha haya, shukuru Mungu unapokuwa umepata kipato, lakini kikosekana unakuwa baada ya kuwa mtu unakuwa kidudu mtu. Unakaa kaa kiroba.
Unajua nakutegemea wewe.
Ni kweli. Usikate tamaa, naendelea kunitegemea kwa sababu mimi ni mwanaume. Piga moyo konde. Kitu cha pili, mimi ni kamanda. Nina njia mbalimbali mbadala na bahati mbaya sichagui kibarua. Unavyoniona hapa shemeji, toka nimepigwa chini kazi na bwana Filipo ndiye alikuwa ananitetea tetea na leo kafariki. Hapo sasa hapo. Nitaishije mimi? Nitaishije jamani? Filipo muda mwingine hata kama hajanitumia hela akawa ananitumia ushauri. Namwambia Filipo nalala njaa, anasema wewe ni kamanda, lala njaa, usiwe makule mambo ya starehe. Najikaza. Nitashauriwa na nani sasa hivi? Anyway, mimi ni mwanaume, acha nijikaze. Kikubwa ambacho sasa hivi nataka nikuelekeze shemeji, nitakuwa nakusaidia.
Dada, naomba message.
Unaona shemeji? Kwa hiyo utaratibu utakwenda vile vile, nitajitoa. Kwa shemeji nitegemee sana, sababu bahati nzuri sichagui shughuli. Shughuli yoyote mimi nafanya. Na mimi nitajitahidi hata kama kibanda kakiacha hichi nitakitengeneza, mambo yatakwenda vizuri. Naomba nisaidie maji ya kunywa shemeji yangu. Nimelia hadi mate nadhani yamekauka. Ukiondoka na mtu unayempenda, shemeji yangu, ukiondoka na mtu unayempenda inakuwa kamanda. Ofisi. Kamanda ni kamanda, hata kama na mkanda. Tusameane. Tusameane sana. Kamanda ni kamanda, hata kama jagalaga. Tusameana.
Anza maisha mapya, mama. Nenda.
Dada, naomba nisamehe.
Nenda, nenda, nenda. Nyoka. Nakuomba uende.
Dada, naomba nisamehe, naenda wapi mimi?
Wewe. Nakuomba usije ukanipandisha hasira zangu.
Dada, naomba nisamehe.
Nakuomba uondoke. Mshenzi.
Unajua hiki kitu nilichofanya kitu kigumu sana, na nimefanya kwa ajili ni mwanamke mwenzangu, ndio nitakuwa uwe makini. Kwa hapa ninachotakiwa ni kufanya kwamba hizo uniform zipatikane, yaani ufanye juu chini zipatikane.
Nilikuwa naomba msaada wenu, mnisaidie hata nyie, maana mimi si unanijua tena. Nyie mnajua sheria na unaweza ukanisaidia. Msaada wangu mkubwa ni wewe.
Hilo swala la kusaidia, tutakusaidia, tutatafuta askari wengine waendelee kupeleleza hizo gwanda ziko wapi, ila ilikuwaje mpaka zikapotea?
Huwezi amini mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, nimetafuta kila sehemu.
Unajua huu ni uzembe. Unajua upotevu wa uniform unaweza kufanya utaingia kwenye matatizo na unaweza kukosa haki zako za msingi. Unatakiwa ufuatilie hizi gwanda zimeenda wapi.
Nitajitahidi kutafuta.
Tuma askari wengine waendelee kupeleleza huko mtaani. Wewe Kalokola, Ina maana hizo hadi leo uniletea hiyo.
Hivi mama. Unajua wahenga wanasema ukimwona mtu mzima analia, sasa hii inaibadilika, ukimwona mtu mzima anakenua kuna jambo. Nakenua bila sababu za msingi.
Wewe.
Aya.
Hizi si nguo za polisi hizi.
Unauliza kazi ya ulimi mdomoni.
Umezitoa wapi?
Mimi nani?
Si ulifunzwa kazi?
Sasa hii ilikuwa ni figisu. Hii ni figisu mama. Umeona hii? Ukimwona kamanda yote anakabika moja, ni cheo cha nidhamu. Ana lolote pale kazini. Sasa hizi ziko tatu.
Kwa hiyo unataka kuniambia unarudi kazini mimi?
Kumbe nini mama? Kumbe nini? Jana ile mapocha pocha alikuwa anakula shafu inatoka toka, sasa hivi imeanza kunywea. Unakuwa kama mjusi kabana na mlango, umenyorotoka umenyorotoka, sasa hivi unaenda kuwa kaa panya buku.
Kwa hiyo sasa hivi nakula mapapu.
Unaenda kuwa kaa panya buku. Ushamwona chatu amemeza mbwa. Shabu linavimba namna hii. Unarudi kazi. Unajua kuna kitu wewe ulikuwa ukijui mke wangu. Mimi kule nilikuwa tegemezi. Ukitaka makamanda ambao wanategemewa, yani wana vyeo, yani tumesoma ma stationary, mavyuo, ma stationary, wote ndo mimi hapa. Mtegemezi mimi wa taifa. Kwenye bendera ukiangalia vizuri ina jina langu hili. Sio umeelewa? So mtu anakatia mimi hivi vyeo hivi. Nikupe siri yake. Popote pale naruhusiwa kupita. Nikienda jeshini mimi nakatisha. Nikienda kwa askari wa kawaida mimi napita. Mgambo kama kawaida. Sijapangiwa. Sema ni leo. Sema maskini ya Mungu. Sio tunamjua Filipo. Sasa Filipo si mimi nilipoondoka yeye ndiye akabaki kazini. Filipo amefariki.
Wewe.
Aya.
Filipo amefariki?
Filipo ameondoka. Filipo alikuwa akipiga kwata moja, akipiga mguu chini vumbi inatoka.
Wewe Kalokola, acha utani.
Filipo alikuwa na kifua moja akimpiga mtu kwenzi mshipa wa maji, unapeleka damu na damu unapeleka maji. Ndio mtu ukimtuma sukari analeta chumvi. Filipo kafariki. Ikizo mbaya. Anyway, Mungu ana mipango yake. Lakini wanasema wahenga kufa kufaana. Sakafa yeye asingekufa yeye ningepata vivyo nafasi. Yaani vitu vingine kilio cha furaha. Hichi kilio cha furaha kimechanganyika na furaha. Unaona bwana? Sasa yeye alipoondoka na mimi nikapata. Unaona bwana? Sasa ni kazini mamangu, kila kitu maisha yanakwenda, maisha yanabadilika. Unajua hapo ulipo kwanza umekaa mama, umekaa mkao wa kimaskini, hebu kaa mkao wa kula kula, mkao wa kula kula.
Yaani watanikoma.
Hala!
Halo.
Ngoja mama ni mke wa kamanda.
Nipo watanikoma mwaka huu.
Alo ya afande, unajua mke wa kamanda wewe. Sasa hapo wale walioleta figisu, mama walileta figisu kazini nikatimuliwa bila sababu za kimsingi, sasa hivi watanikoma.
Sasa hivi unarudi.
Watanikoma. Siangalii pa kupita. Sasa wale walioniwekea figisu, nawapigia songi moja. Nimerudi kazini.
Unarudi kazini wananuna.
Wanuna.
Tena mume wangu, mwaka huu naomba ninunulie smartphone. Nimekichoka hichi kisimu.
Sio kitochi peke yake, nakwambia kana stick muda wote nyama.
Ah?
Sichagui nyama. Stick sio stick.
Wataisoma.
Wanasema stick sio stick, stick nini stick. Mama, narudi kazini.
Mume wangu.
Huu unaita mkala kibosi bosi.
Mkawa kibosi.
Amani. Hivyo ndio ilivyokuwa kamanda. Lakini tusameane tu, tusameane.
Kamata huyu, weka ndani kwa kosa la kutumia uniform za polisi kinyume na sheria.
Simama.
Kamanda, jamani, jamani.
Simama.
Weka ndani.
Eh?
Usibishe
Lete.